Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutoka hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizrei, na siku ya jana limetokea tukio la mtu mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 24 na aliyefahamika kwa majina Abdulsalam kuvamia katika kanisa la Minara Miwili Mji Mkongwe visiwani Zanzibar na kuvunja masanamu mawili ikiwemo la Bikira Maria na mengineyo katika kanisa hilo. Ayo TV ilifanya mahojiano na msimamizi wa watoto katika kanisa hilo na interview hiyo inapatikana kupitia akaunti hii ya Millard Ayo, na alikuwa na mengi ya kuzungumzia kuhusiana na mtu huyo, na kwa sasa mtu huyo anashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi. Hizi ni video ambazo pengine hukukutana nazo na tumekusogezea zikionyesha mtu huyo akivunja masanamu kanisani hapo.
Kwa hiyo mnaweza mka estimate ni hasara kiasi gani ambayo imetokea, kwa sababu unajua kawaida athari hizi za kihistoria zinakuwa hazina thamani, lakini angalau ile roughly estimation pengine thamani kiasi gani ya uharibifu ambao wamefanya.
Uharibifu uliofanyika ni ile sanamu ya kubwa ya pale nyuma na hii sanamu ya hapa. Lakini kama mnavyoziona hizi sanamu ni za zamani sana, kiasi kwamba ukisema ufanye tathmini sasa hivi kwamba inauzwa shilingi ngapi ni ngumu. Hata ile pale kwanza nahisi haiuzwi. Yaani cha kufanya pale labda aje fundi aitengeneze vile ilivyo irudi kama zamani. Kwa sababu ile vile ilivyo haitoki pale. Kwa hiyo kwa tathmini haraka haraka kusema ni shilingi ngapi itakuwa ngumu. Mpaka wewe fundi aje aseme hapa inatakiwa nini na nini na nini, gharama za jumla ni hizi hapa.
Hapajawahi kutokea incident kama hii hapa.
Kwa miaka ya hivi karibuni haijawahi kutokea toka mimi nifike hapa 2016.